20,000. Kuna kazi ambayo nilifanyia. Nikamtumia bwana. Akaniambia, oh, bwana unatuma. Songesha amechukua 20 yote. Songesha amechukua. Sasa analalamikia tena, anambia kwa nini umetuma? Sasa mimi si namba yako jamani, kama namba yako mimi natuma hela yako. Na ndio siku nyingine situmii hela kwa hiyo namba. Natumia kwa namba hii kwa sababu hapa ni Songesha. Sasa Songesha unakuwa unanituma, Songesha amekata. Eh? Halo?
Amina.
Anaona unakuwa mtumwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza utakuwa mtumwa. Ninatangaza utakuwa huru. Haleluya. Kila anayekopea anayekopa anakuwa mtumwa. Hey, hakuna mimi nilikuwa nafikiriaga walikosea Waswahili kama kukopa ni harusi, kulipa matanga, lakini utani wewe jaribu kukopa uone, kulipa wapendwa ni matanga. Ndio maana nikasema usimkopeshe rafiki yako, usimkopeshe ndugu yako, maana ukimkopesha utamkosa ndugu yako, utakosa na pesa, urafiki utaisha.
Amina, amina.
Mimi sasa hivi kwa kile nikope nampa. Nampa tena kidogo. Ukimkopesha mshirika hapa kanisani sasa hivi. Wewe, yaani mshirika, yaani umempoteza. Yuko mshirika mmoja tulimpa kuuza viatu vya Kimasai vya shilingi 300,000, tulipomkopesha akaenda sasa alifanyia nini bwana? Mpaka leo mshirika ataona viatu wala mshirika mpaka leo. Mungu atusaidie. Na sasa wewe unakuwa mtumwa. Kwa hiyo lazima hiyo roho tuivunje. Sikiliza, nyie hamjui madeni. Nendeni Marekani. Nendeni nchi za magharibi ndio utajua. Ambapo wanaishi kwa credit card. Wewe kila kitu unakopa, yaani unachukua utalipa baadaye. Watu wengine wana madeni. Yaani mpaka ajue faida tena. Tanzania ndio maana tuko vizuri. Kama una usikope ndugu. Na ndio Arusha yuko mama mmoja alikuwa nyumba za kupangisha. Nyumba nzuri za kupangisha. Mama alikuwa wana maeneo mazuri. Akaenda akasikia kuna mikopo bwana ya kukopesha, akakopa. Oh, walikuja ile nyumba ikauzwa. Kila kitu kikauzwa. Kwa nini? Kwa sababu wamekopa. Ni mtumwa, kwa hiyo alimfanyia kazi mtu mwingine. Sasa lazima tuweze kuwa na uhuru wa kifedha ili tuwe vizuri. Wewe mwenyewe unajiangalia. Wewe hebu angalia, umekopa Songesha, umekopa kwa Mangi, umekopa kwa Muha, umekopa Vikoba, umekopa Finca, umekopa Pride, umekopa sijui Tigo, umekopa sijui Jiwezeshe, umekopa Vocha. Yaani umekopa mpaka yaani umekuwa kopa kopa. Kama umekuwa una malengo, kopa, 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 kopa. Kitenge umekopa, sahani umekopa, kijiko umekopa, soksi umekopa, fungu la kumi umekopa, sadaka umekopa, kila kitu umekopa. Wapendwa, mnaelewa kusema? Sometimes unakuta watu kanisani wako wamekopana. Mtu akishakopa anakopa anakimbia, anakuwa mtumwa. Nasema kuanzia leo, weka malengo kwamba wewe utakopesha mataifa, wewe utakopesha mataifa. Weka malengo.
Amen.
Mwaka huu mimi wapendwa, niambie tu ukweli. Mimi nilikuwa sidaiwa vibaya sana, lakini katika mwaka ndio daiwa. Yaani usifanye mjana mdogo, yaani nimedaiwa. Kila nikigeuka huku, kila nikigeuka huku huyu ana yuko na mimi. Nikija huku fundi yuko na mimi. Nikija huku mwalimu yuko na mimi. Nikija huku sina yuko na mimi. Nikija huko ada ya shule yuko na mtoto yuko na mimi. Nikija huku mama ngai na hela ya chakula. Nikija nitakufa leo, niacheni mtoto wa watu, niacheni. Nikalipa, nikalipa, nikalipa. Ni sasa deni moja tu imebakia. Na hilo deni natangazia kama nataka kulipa kabla ya mwezi wa 10 nitakuwa nimemaliza hilo deni, nitakuwa huru.
Amina.
Tena neno alitenda mke wangu alikuja akaambia, baba, kuna fursa hela hapa. Shilingi ngapi? Milioni 1. Kaambia leta. Riba yake yenyewe ilikuwa na unakuwa.